Huku tukingoja episodi ya 27 na 28 ya mzigo safi kabisa wa kuitwa Mshikaji Wangu, yako mambo mazuri kabisa nataka nikwambie ambayo yanakuja kujili ama kutokea katika episodi zijazo. Lakini kabla hatujaenda mbali, nikukaribishe tu kufuatilia mzigo huu wa kuitwa Mshikaji Wangu katika Kidi TV. Lakini pia kumbuka kusubscribe ili usipitwe na video yoyote inayodondoka hapa ndani. Na mara baada ya kusubscribe katika akaunti yetu, basi bonyeza hiyo alama kengele inayojitokeza, kisha unajihakikishia kwamba unakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuwa wa kwanza kabisa kupata kila episodi mpya. Yes, sasa mara baada ya kutisha kufanya hivyo, tunaendelea na mzigo wetu huu. Na mambo yanazidi kutaradadi katika wawili hawa, kwa maana ya Kidi pamoja na Sheila. Sheila ambaye hivi sasa amefall in love yake yote kwa Kidi. Na mbaya zaidi ni kwamba mambo ni mazito sana huko mbele. Yaani mama yake na Sheila yupo tayari ana date na Kidi. Na huyo huyo Sheila anataka akamtambulishe Kidi kwa mama yake. Na ndo hivyo tu, hawajajuana, lakini pale watakapokuja kujuana, I say kitaumana walai. Sijui kama Sheila atamuelewa tena Kidi, kwa sababu licha ya kumpenda sana, lakini ninadhani atamchukia sana kuanzia siku hiyo. Hivyo ninaombea tu bora wazinguane mapema na mshangazi wake ili aweze kuwa karibu na bidada wa kuitwa Sheila, hata kama akija kutambulishwa huku wamekwisha kuzinguana na mshangazi, basi itakuwa rahisi hata mshangazi kulifumbia macho hilo ili aweze kuibariki ndoa yao. Lakini mbea wa taifa Bwana Divoz, yeye bado anaendelea kukusanya zake ubuyu na hachoki bwana. Yaani ni kama vile anafanya kazi kwenye media kubwa ya Mange Kimambi au la. Lakini changamoto ni kwamba wale anaowafuatilia wote wamekwisha kumshtukia, hivyo anachokifanya ni kazi bure tu na wote wala hawamzingatii kwa hivi sasa. Sasa mbali na kujipendekeza kwake kwa mshangazi, lakini bado mshangazi haoneshi kabisa dalili za kumuhitaji, kwa sababu yeye ashajipatia dogodogo wake Bwana Kidi, hivyo huyu mzee mwenzake watachoshana tu. Sasa jambo moja ambalo kiukweli linakata sana ni kuona Kidi yupo kwenye mahusiano na mshangazi, lakini wakati huo huo anapendwa na mtoto mzuri Sheila. Sijui huko mbele itakuwaje, lakini natamani tu kukwambia kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Lazima siri yao itakuja kufahamika na mambo yatakuwa mazito sana. Ninaombea iwe heri kwa upande wao, kwa sababu kama ikiwa mbaya basi itakuwa mbaya kwa upande wa Kidi. Yes, endelea kusalia na sisi, lakini pia usisahau tu kusubscribe ili uwe mwanafamilia halisi wa Kidi Film.